Ndugu zangu katika imani, si kila mwana wa chuoni hufuatwa, bali kuna baadhi ya wanawachuoni hawafuatwi kutokana na kauli ya Mtume mwenyewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema al-ulama warathatul anbiya. Lakini baadhi ya watu huja wakaelewa kwa kauli hii ya Mtume, kila mtu aliyesoma ni mwanawachuoni na ahitajika kufuatwa. Ni kweli kabisa wanawachuoni ambao aliyowakusudia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya alulama warathatul anbiya wanatakiwa wafuatwe. Kwa sababu gani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala alikuwa anamwashiria Mtume, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ikiwa Mtume amekufa, basi wanawachuoni ndo wanatakiwa wakave nafasi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini mmoja alisema kuonesha kwamba si kila mtu aliyesoma basi ajue ameingia katika kauli ya Mtume. Alisema laisa bikulli alimin warithul anbiya, si kila mwana wa chuoni ni warithi wa Mtume, bali warithi wa kweli ni yule aliyembainisha Allah tabaraka wa taala aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si vingine wanaomuogopa Allah tabaraka wa taala kisawasawa ni wanawachuoni. Hadithi ile imetumika kwa maarifa na hii aya imetumika kwa maarifa. Hapa ni mwanawachuoni maalum ambaye yatamassak bikitabillahi taala, anashikamana na Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia vile vile anajilinda kutokana na kufanya maasi ya kumuasi Allah tabaraka wa taala. Nitakupa kisa kimoja. Bwana mmoja yeye alikuwa amesoma, akawa anajiita ni mwana wa chuoni, akawa anafanya khutba misikiti mbalimbali, akawa amekubalika na watu, watu wamemuamirisha, wamempa uamir, akawa ni kiongozi moja ya misikiti mikubwa sana hapa Dar es Salaam. Lakini kutokana na mapungufu ya kiubinadamu, akawa kile cheo kimempa kiburi, akawa anajinyenyua mwenyewe. Lakini pia vile vile kutokana alikuwa anafanya maasi ya kumuasi Allah tabaraka wa taala, Allah akamdhalilisha. Kuna bwana mmoja alikuwa ni imam katika ule msikiti, ndo aliyofanya mpango wa kumtafuta yule kijana, akamwambia uko vizuri, ni mwanachuoni mkubwa, kwa hiyo nataka tushirikiane katika kuongoza jahazi la dini, utakuwa mimi ni imam namba 1 na wewe utakuwa namba 2. Yule bwana akakubali, wakaanza kufanya kazi. Mashallah, ile sehemu ilikuwa na kipato. Yule bwana akawa kila siku anapanda juu kiuchumi, kibri kikawa kinazidi, amesahau kwamba innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau. Akawa ujana mwingi, usiku anatoka na gari yake, havai kanzu, anavaa modo yake, anavaa kapero yake na fulana ya kubana. Gari yake ilikuwa imewekwa tinted, kwa hiyo akawa anatafuta watoto wazuri, anafanya nao zina. Jambo likawa hivyo, Allah tabaraka wa taala akaamua amdhalilishe, akafanya mambo yale ya uchafu kwa muda mrefu sana. Watu wakawa wana rekodi zake, wanamfuatilia, wanachukua video mbalimbali. Siku moja akafuatwa imamu mkubwa, akaambiwa huyu bwana ana kadhia 1 2 3, kwa hiyo tunataka akipanda katika manabir, katika mimbar, tumdhalilishe, tumuonyeshe uchafu ambao anafanya. Yule bwana akasema, man satara muslima satarallahu auratahu yawm alqiyama, sifanye hivyo isipokuwa mimi mwenyewe imamu mkubwa nitamwita, nitakaa naye chini, nitamwambia. Wakawa wamemsikiliza yule bwana, wakamwambia basi umwambie vitendo anavyovifanya si vizuri. Kweli Akaitwa yule bwana imamu, akaambiwa watu wana uchafu wako ni huu hapa. Akaonyeshwa madudu yake yote katika simu, akapiga subhanallah. Kabla ya Ijumaa leo anajiuzuru. Lakini hii yote kwa sababu gani? Alikuwa si mwanawachuoni kama wale wanawachuoni aliyewazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake aliposema alulamau warathatul anbiya. Sasa alulamau warathatul anbiya, kwa kuwa imekuja kwa lamu ya maarifa, haitakhasas na kila mwanawachuoni, bali wanawachuoni ambao wamekusudiwa katika hadithi hii ni wanawachuoni ambao wanatamasak na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo mmoja akasema laisa bikulli alimin warithul anbiya, si kila mtu aliyesoma ni mwanawachuoni. Utakuwa vipi mwanachuoni unazini? Utakuwa vipi mwanachuoni unasengenya? Utakuwa vipi mwanachuoni unadhulumu mali za watu? Lakini utakuwa vipi mwanachuoni unayasema mambo ambayo hauyafanyii kazi? Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ila huna qad wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.